Yataendelea.
Yeah, kitu ambacho kimeweza kusambaa kwa kiasi kikubwa ni kauli ya kocha mpya wa Young Africans, tunamzungumzia Ramovic, ambaye kauli hii aliizungumza kabla hajatajwa kuwa kocha wa Young Africans. Moja kati ya kauli ambazo zimeonekana kuja kuleta mabadiliko makubwa kunako kikosi cha Yanga, kwa sababu aliyoyazungumza ni moja ya vitu ambavyo vinatajwa vimegharimu kwa kiasi kikubwa Young Africans hasa msimu huu. Kubwa zaidi ni namna ambavyo kocha alizungumza na kuweka wazi anahitaji wachezaji wa aina gani. Kwake anahitaji wachezaji ambao wanakunywa pombe, wachezaji ambao wanapenda starehe, kwa sababu anajua kabisa huwezi ukachanganya vitu hivi kwa wakati mmoja pamoja na football na ukafanikiwa. Alizungumza na kuweka wazi kwamba maisha ya mchezaji ni maisha mafupi sana, hasa umri wake. Kwa hiyo hivyo ana nafasi ya kuweza kucheza mpira kwa namna ambavyo inatakiwa, na baada ya hapo akaendelea kufanya mambo mengine ambayo anahitaji kuyafanya. Ndio kitu ambacho alizungumza hasa kwa wachezaji wa Afrika. Miaka 30 na kitu tu tayari mchezaji anaonekana kama amekwisha kuchoka au amekwisha kumaliza muda wake uwanjani, na hivyo akaona kwamba ukiwa mchezaji na kazi yako ni uchezaji, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuviepuka kwa muda huo ili uweze kutoa kile kitu ambacho kinahitajika kwa kiasi kikubwa. Moja ya vitu ambavyo vinatajwa Young Africans ambavyo vimechangia pia kocha Miguel Gamondi haikuweza kuondoshwa kunako kikosi cha Yanga ni kuhusiana na masuala mazima ya nje ya uwanja, wachezaji kuendekeza starehe kwa kiasi kikubwa, wachezaji kuto kujituma zaidi, mambo ya nje yakiwatawala kwa kiasi kikubwa, wakitajwa kina Stephane Aziz Ki wakionekana sehemu mbalimbali za starehe, na ukitazama uwanjani viwango vyao kwa kiasi kikubwa vimeweza kushuka kutoka, ndio vitu ambavyo vinatajwa hivyo. Kocha hiyo kauli yake imeweza kuzua mengi na kuona huenda kuna kitu anakuja kukibadilisha kwa kiasi kikubwa kunako kikosi cha Yanga, kwa sababu kinahitaji mabadiliko ya kurejesha hali za wachezaji. Kikosi ni bora ambacho kinahitaji kurejeshwa katika hali za ubora zaidi kwa kila kikosi cha Yanga. Tujuze maoni yako kuhusiana na hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.